Biblia. Hawana?
Biblia.
Hawana?
Biblia.
Inawezekana nyumbani ukawa na store imejaa vyombo. Inawezekana nyumbani una majiko. Inawezekana nyumbani una sufuria. Inawezekana nyumbani una vikombe, lakini inawezekana usiwe na Biblia. Inawezekana una godoro na kitanda, lakini inawezekana usiwe na Biblia. Napenda unisikilize, na ndio maana sikutoa matangazo ya aina yoyote, nikufundishe faida za neno la Mungu. Watu wanahubiriwa, hawafundishwi. Watu wanasadikishwa miujiza, hawasadikiwi nguvu ya Yesu aliyo nayo. Watu wanasadikishwa vitu kama vitambaa, maji na vitu vingine, wanamwacha Yesu pembeni. Watu wanaamini sana kutembea na maji kuliko kutembea na Yesu. Watu wanaamini sana kuwa na vitambaa na mchanga kuliko kuwa na neno la Mungu. Watu wengi sana unaweza kuona wanaelekea maibadani wapi huko na huko, wameshikilia mabomboja ya maji, lakini Biblia hawana. Hujawahi kuona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ziko faida za neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ziko faida za kusoma neno Haleluya.
La Mungu. Amen.
Hapa nimesema neno la Mungu ni muhimu sana kwa maisha ya Mkristo na watu wote. Neno la Mungu ni la muhimu sana kwa Wakristo takriban waliookoka pamoja na watu wengine. Ni muhimu walisome neno.
Amina.
Ni muhimu kabisa kwa mtu aliyeokoka kusoma neno. Ni heri ukose shati uwe na Biblia. Ndani ya Biblia unaweza ukapata shati. Ndani ya Biblia unaweza ukapata mtaji. Sio utapewa, unaweza ukapata. Ndani ya Biblia unaweza kuona ufanye nini, nini ufanye na nini usifanye. Ndani ya Biblia itakuongoza unatakiwa uishije maisha ya utakatifu na Mungu aliyekuokoa.
Amina.
Kwa hiyo ziko faida nyingi. Watu wengi wamekemea, wamekuwa nawaambia kila wakati, watu wamekemea shetani. Huwezi kumshinda shetani kwa kukemea. No, mpaka usimame kwenye neno. Yesu hajamshinda shetani kwa kumkemea. Alikuwa anamwambia imeandikwa katika neno la Mungu. Imeandikwa katika neno la Mungu. Umemwona hapa nani? Daudi anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Kwa maana nyingine, mtu akiliweka neno la Mungu ndani ya roho yake hawezi akamtenda Mungu dhambi. Sisi tunaelewana?
Amen.
Na takriban maisha ya Wakristo, watu wa Mungu, hawajajua kuliishi neno. Sasa sisi kwa sababu tunapata nafasi ya kujifunza, tukiliishi neno tutabarikiwa katika kazi zetu za mikono. Tukiliishi neno tutabarikiwa katika ndoa zetu. Tukiliishi neno tutaponywa magonjwa yetu. Tukiliishi neno tutajua jinsi ya kumpinga shetani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu tuangalie, nilikuwa nadadabua hapa kwanza faida za kusoma neno la Mungu. Nimesema kumbuka, neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Kumbuka, neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Tunapokula chakula cha mwili, tunakula ili kuupa mwili nguvu. Sisi tunaelewana?
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunapokula chakula cha mwili, malengo yake tuupe huu mwili nini?
Nguvu.
Nguvu. Nilisema mtu ana nafsi, ana sehemu tatu. Kuna mwili, kuna nafsi na kuna my God. Hatujui.
Lo.
Huu mwili ni nyumba ya nini? Ya roho zetu. Huu mwili. Na ndio maana roho ikitoka huu mwili unabaki. Nani aliwahi kuona roho? Nani?
Unaweza ukaona moyo usione roho.
Amina.
Roho inakaa ndani ya moyo. Huu moyo ukizimika na roho inatoweka. Si unasema moyo ndio injini, inapampu siku nini nini, inapeleka. Mimi sio mwanasayansi, ni mwanatheolojia wa maandiko. Na ndiyo maana Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatutumii nguvu, hatutumii ushawishi wa mwili na akili kuwafanya watu kuja kwa Yesu.
Amina.
Tunalitumia neno, mtu akiliishi neno litamweka huru, naye atakuwa huru kweli kweli, naye atakuwa safi kwa sababu ya lile neno analolisikia.
Amen. Amina.
Watu wengi wameingia mwilini wakaliacha neno, matokeo yake wamepotea. Na uelewe, unapoyaishi maisha ya hapa duniani, kuna siku utaondoka.
Amina.
Watu wengi wao wanaangalia maisha yao walio nayo, hawaangalii baada ya kuondoka kuna maisha ya baadaye yasiyo na mwisho. Napenda unisikilize, sijatoa matangazo ya aina yoyote. Unapokuwa hapa duniani unaishi katika umwili, lakini na roho ipo na nafsi ipo. Kwa hiyo kuna chakula cha roho na chakula cha mwili, lakini chakula cha roho ni neno la nani? Lakini chakula cha mwili ni mikate, sambusa, maharage. Na ndio maana unakuta, utanikubalia, unakuta asilimia kubwa ya watu wanahudumia mwili kuliko roho. Ili uihudumie roho, unatakiwa ulisome neno la Bwana mara kwa mara ili likutie nguvu, hata kama una majaribu, likuondoe sehemu ya majaribu, likuweke katika kuitegemea imani.
Amina.
Lakini huu mwili tunaulisha toka asubuhi. Umeulisha sambusa, umeulisha maharage, umeulisha ugali, umeulisha wali, umeulisha sijui sikonzi, umekula chapati, umekula senene, umekula mkate, umeshakula sijui ugali, umeshakula ndizi, umekwisha kula kamuogo, umeshakula kamua, umeshatafuna sijui jojo. Huu mwili tu unaushindilia, lakini inawezekana ikawa bahati mbaya kwako, toka asubuhi hujagusa neno la Mungu.
Amina.
Hujagusa. Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Mimi nilikwambia nilipookoka na nikaitwa, niliamua kufuata kanuni za Mungu. Na kanuni za Mungu ni kulisoma neno.
Amina.
Ukilisoma neno, neno litakuweka kuwa huru. Kama unakumbuka, kuna baadhi ya wanafunzi waliokuwa na Bwana Yesu. Yesu alipowaambia maneno, akawaambia kuhusu mwili wake, akawaambia kuhusu neno. Hawa watu walinung'unikia neno, wakasema neno lako linatukwaza. Kuna mwanafunzi mmoja nafikiri alimuuliza, na wewe wataka kuondoka? Yule mwanafunzi kwa sababu alikuwa analiishi neno, akamwambia Bwana Yesu namna hii, anasema mimi niondoke niende wapi? Kwa sababu wewe Bwana Yesu unayo maneno ya uzima.
Amen.
Ukiliacha neno, maneno ya uzima yanatoka. Ukiliacha neno, utaingia upande mwingine. Siku moja nilikuwa sijui ni Kigamboni, sio wapi, nimeshasahau, miaka imepita kidogo, niko Temeke. Nikasema hivi, asilimia kubwa ya watu wote wameokoka hawajaokoka, ni watu wa dini, sio watu wa dini. Maisha yao mengi wanapotaka kutoa mali zao katika mwili huu au duniani, wanatoa mali nyingi kuliko kwa Mungu. Sema amen.
Amen.
Utaangalia wewe, fuatilia hata wewe mwenyewe, inawezekana, mimi sijui. Mali zako nyingi unazitoa kwa mwili kuliko kwa roho. Maana yake usipoivunja madhabahu iliyonuiwa kabla wewe umezaliwa au haujazaliwa, ukamwelekea Mungu, maisha yako yote na utajiri wako na mali zako zote, asilimia kubwa utampa shetani kuliko kumpa Mungu ambaye amekuandalia makao ya kwenda kuishi.
Amen.
Sisi tunaelewana mpaka hapo?
Amina.
Unapata kitu.
Amina.
Maisha yetu haya ni ya muda, lakini kuna maisha yasiyo ya muda, yasiyo na mwanzo wala mwisho. Utacheza cheza hapa na dunia, utaichezea kama neno la Bwana aliko Wako, na ndiyo maana Mungu ameweka kikomo na mwanadamu kuishi.
Amina.
Anasema mwanadamu aliyezaliwa na
Mwanamke
siku zake za kuishi sio pamoja na kutokuwa nyingi, zimejaa nini?
nyingi. Taabu.
Unachanua. Ukishachanua unakatwa kama vile ua, unanyauka. Lakini ukumbuke kitu kimoja, hapo ulipo hujafanya maagano na Mungu kuhusu maisha yako ya hapa duniani.
Amen.
Umewekewa mipaka ambayo hata ungejitahidi namna gani huwezi kuivuka.
Amina.
Iko mipaka, mimi nina mipaka, wewe una mipaka, yule ana mipaka, wewe yule huyo ana mipaka ambayo Mungu amemwekea, hawezi kuivuka.
Amina.
Hata kama angekata rufaa hawezi kuivuka. Nilikwambia juzi kuna mfanyabiashara wa mjini hapa, anatoka nyumbani ili akafungue biashara yake mjini, lakini wakati anatembea kutoka nyumbani kwake, alipofika sehemu akaanguka. Sasa jirani yake anamwangalia ameanguka, kuja kumcheki amekufa. Wangapi wameona jana yule mtoto ambaye ameleta takra, alikufa? Ni binti, mtoto mmoja mzuri sana. Wangapi walimuona? Alikuwa amesuka nywele vizuri, ni katoto keupe. Sasa walitengana baba na nani na mama.
Mama.
Huyu mtoto akawa anaishi na baba yake, lakini yule baba kuna mambo ambayo ameyafanya, yule mtoto akafa. Amekufa, amekaa siku mbili hajamwambia mama yake. Sasa jana ndio amekazika, lakini wameiomba serikali ifanye uchunguzi, lakini walipokuja kuangalia yule mtoto amemwagiwa maji ya moto huku na sehemu ndogo, mtoto mdogo sana. Mimi nilikuwa namwangalia pale kwenye TV, machozi yananitoka, mdogo sana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Lakini kama ukiliishi neno, hata kama utakuwa umechukia ndani, ukalisoma neno linakurejeza katika utukufu na uaminifu wa Mungu.
Amen.
Leo watu wengi hawana Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnazo Biblia? Hata labda umeiacha nyumbani, tembea na Biblia. Wangapi wanaonaga kwenye gari yangu? Mimi natembea na Biblia. Iko ya kwenye gari haitokagi na nyingine nayo hapa, zingine nazo nyumbani. Mimi na Biblia ambazo ni za, nina Biblia za Kinyiramba na Biblia za Kijaruo, za Kiha, za Kihaya, za Kisukuma nasoma, za Kiingereza, King James ninazo nasoma. Sio kwamba nasoma ili niwe mjinga, nasoma ili niyachukue maarifa ya Mungu. Huwezi ukashinda vita pasipokuwa na neno.
Amen.
Yesu alishinda vita kumshinda shetani wakati anakwenda kufunga na kuomba siku 40 kwa neno. Ulisikia Yesu anamkemea shetani?
Amina.
Shetani akisema hebu jitupe, yeye anasema neno la Mungu imeandikwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa watu wengi, nimekwambia hapa, ngoja nirudie tena. Nimesema hivi, kumbuka neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Tunapokula chakula cha mwili, tunakula ili kuupa mwili nguvu. Kumbuka, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu wa ndani ambaye ni roho. Mwili ni nyumba. Unaposoma neno la Mungu unamlisha yule mtu wa ndani. Ukila chakula mikate na mandazi unaulisha mwili wako, lakini ukisoma neno yule mtu wa ndani anashiba.
Ndani.
Umeshiba kimwili na kiroho umeshiba. Shetani hawezi kusogelea.
Amina.
Atakuwa anakutamani lakini hawezi kusogelea. Akikusogelea anakuta umejaa neno.
Amen.
Ukijaa neno, hakuna mtu atakayemfundisha jirani yake mjue Mungu, wote watanijua kwa sababu wamelishiba neno.
Amina.
Moyoni una neno. Sio tunakwambia siku ya leo nabadilika saa 2 masaa 3 unarudi tena kule kulikotoka. Hapana. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ili neno tunaishi nalo Tusaidie sisi ambao tumeokolewa, ili tukiliishi neno tutapata na nguvu ya kumshinda adui. Tukiliishi neno tutapata faida kubwa ya kuendelea kumtumikia Mungu pasipo kuchoka au kuhimizwa. Saa nyingine ukajikwaa katika neno.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Pia nimesema mtu anapokula chakula cha ndani cha kiroho, yaani neno, anakuwa.
Amen.
Mtu aliyeokoka hawezi, Bwana Yesu asifiwe sana, kuishi kwa mkate tu wa mwili ambaye ni chakula cha kawaida.
Amina.
Huwezi. Ukiliishi neno ni raha. Bwana Yesu akusaidie.
Amina.
Mimi napambana na watu wana maswali, napambana na watu wa madhehebu mbalimbali. Nilikwambia hivi, unaitwa nani wewe? Sikufahamu, unaitwa nani? Margaret, huwezi kuishi kwa kutegemea maji ya upako. Huwezi kuishi kwa kutegemea chukua nyumba ubarikiwe wewe. Huwezi ukaishi bila wewe kuijua dhambi itakayokupeleka motoni ni ipi. Huwezi kujua haki yako kwa Mungu ni ipi.
Amina.
Huwezi kukaribishwa maji, mandazi, zabibu, sijui na nini, mchanga na vitambaa pasipo kuliishi neno.
Amen.
Wenye neno huwezi kumdanganya, hata ungekunya kokoto ndoo, anasema haya ni mazingaombwe.
Amina.
Watu wameshindwa kukua kiroho kwa kutegemea miujiza miujiza. Yesu alikuwa anatenda miujiza pale ambapo ilibidi atende miujiza.
Amina.
Anasema njooni kwangu mnywe maji ya uzima. Njooni kwangu nyinyi mnaosumbuka nitawapumzisha. Hakuna siku alimwambia njooni mnywe maji yangu, njoo mchukue upako wangu. Hapana, aliwaambia watu waachane na dhambi, wakizishinda dhambi watakuwa wana wa Mungu kweli kweli. Na hata wakati anaondoka akuwaambia wayategemee maji, wategemee si vitu gani. Aliwaambia wasifadhaikeni mioyoni mwao, wamwamini huyo huyo. Alafu akawaambia sitawaacha yatima, yuko Roho Mtakatifu atakayewafundisha kujua kweli.
Amen.
Na kuwaacha akisema baada ya mimi kuondoka, mbwa mwitu wakali watakuja kulivamia nini kundi, wakiongea mapotofu, wakifanya ishara na miujiza, hata kuamuru moto ushuke kutoka mbinguni. Lakini akawaambia hivi, wakiwaambia yuko jangwani msiende, yuko nyumbani msitoke. Haleluya! Anasema mahali wanapokusanyika tai wengi ndipo penye mzoga. Leo watu wengi wenye elimu, matajiri, wamedanganywa, hawaliishi neno, wanayaishi maneno. Nataka nikwambie, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu hayuko mbinguni kwa hasara, yuko kwa faida. Mimi na wewe anatuandalia makao. Na aliwaambia wanafunzi wengi watakuja kwa jina langu, nao watadanganya wengi, yamkini hata walio
Teule.
Nitadabue neno, niulize mchungaji, wapi pameandikwa watu walitapika kokoto? Wapi pameandikwa sisi tutaishi kwa maji? Leo watu wanatumia neno la Mungu kwa kujinufaisha ili wapate hela, wanunue ma-VX. Baadhi ya watu mpaka wamepotea, wanadanganya watu na kutabiria wewe uko huko, ninakuona umekaa pembeni. Neno la Mungu ni kweli, anasema litumieni neno la Mungu kwa uhalali. Mwingine ametengeneza vikundi vya watu, vijana, amewapa namba za simu. Ukipiga wewe apokei, akipokea una bahati, siku hiyo neno katoe shukrani. Alishawatengeneza, anakupigia hewa wapi? Mimi baba mtume, mimi sijui nani nani, muonaji, nimeona hapa, mimi sasa hiyo mtume ni kweli, mama yako alifariki akiwa na jicho moja, ndio kweli, ni kweli, ni kweli. Hatuna haja ya kuyafuata hayo, tutaishi kwa neno la Lenye uhalali na Mungu aliye hai. Jamani yetu yaache hayo ya kuwafuata watu wasioliishi neno. Watu wengi wamenufaika kuipitia njia ya Bwana. Watu wanauza maji kupitia neno la Bwana. Tuuze maji ya Dasani kwa sababu ya kiu au matumizi ya kuoga, sio ya kuponya mtu hayo maji. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa pale Kalvari alimaliza, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Damu yake iliyomwagika inatutakasa sisi. Hakuna injili nyingineyo. Mafunuo tulionayo ni mafunuo ya kimungu. Tukiliishi neno tutaliishi Mungu mwenyewe, maana yeye ndiye neno. Kabla ya mambo yote alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo neno hakikufanyika kitu chochote. Pasipo neno miujiza haiwezi kutendeka. Pasipo neno hakuna mazingaombwe. Watu leo Wakristo wameshindwa kuliishi neno. Kwa mfano nikuulize, leo watu wanajuta kwa ajili ya dhambi, wanafurahia dhambi. Hivi leo watu wanajuta kwamba naweza nikaachwa, hakuna anayewaza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Hivi leo kuna mtu anajuta kwa sababu ya kumkosea mwenzake? Hivi leo kuna mtu anajuta kama zamani watu wanakimbia, Mungu nirehemu, Mungu nisaidie. Wamelizoea neno, wamelikomalia neno, nalo neno wameliacha, wakaanza kuishi kwa maneno. Turudi kwenye neno, tuliishi neno, tuliweke moyoni ili tusimtende dhambi Mungu wetu aliyetuokoa.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Naomba msomaji nisomee Yeremia 15 mstari wa 16. Tutakwenda nao taratibu. 15:16. Nisomee Yeremia 15:16. Nisomee.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Yeremia 15:16. Maneno yako
Maneno
yalionekana nami nikayala,
yako yalionekana na mimi nikafanya nini? Nikayala.
na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu
Na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu
na shangwe ya moyo wangu,
na shangwe ya moyo wangu,
maana nimeitwa kwa jina lako,
maana naliitwa kwa jina lako,
Ee Bwana Mungu wa majeshi.
Bwana Mungu wa majeshi. Unasikia Yeremia, nabii Yeremia anasema maneno hayo. Neno lake limfurahisha, neno lake amelila. Maana yake tukilila neno la Bwana tutaishi kiroho, tutashiba kiroho. Ule utu wa ndani wa roho utakuwa umenenepa, hautikisiki, hauogopi. Saa wakati wowote ile roho imeshiba na inasubiri tukio la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hebu nisomee Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Mathayo 4 sura ya 4 mstari wa 4.
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu akasema,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
bali kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Sema amen.
Amen.
Sema amena kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huyo ni Yesu anamjibu shetani. Ukisoma ule mstari wa 3, hebu nenda usome mstari wa 3. Anasema mtu hataishi kwa mkate, kwa mandazi, kwa ugali, kwa nini, bali kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Mjaribu akamwijia akamwambia,
Mjaribu akamwijia akamwambia,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ukiwa wewe ndiye mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
amuru mawe haya mkate. Yesu akamjibuje?
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Mtu bali utaishi kwa akili yako, utaishi kwa elimu yako, utaishi kwa mapenzi yako.
Wala hutaishi kwa maarifa ulionayo, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Sema amen. Kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 8 mstari wa 3. Soma.
Akatutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu.
Akakulisha kwa mana ndiyo.
Haishi kwa
Amani, mwe mnaandaa hivi vitu mapema, mnaweka betri, kama hamna mnatuambia tununua za mwezi mzima.
Amen. Apate kukulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Ni nani huyu? Ni Yesu. Mungu anamwambia nani? Musa. Hataishi toka mwanzo mtu akuishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Leo wewe una Biblia, ukitoka hapo huwezi kusoma. Ngoja nikwambie faida ya kusoma neno la Mungu. Unaweza ukaona umetafuta jibu hujalipata. Ukiingia kusoma neno la Mungu unakutana na jibu uliyokuwa unalitafuta. Utalisoma, utalielewa, na Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako atakujulisha habari za neno hilo ulisema ni 1 2 3. Sasa hivi watu wamerudi kuanza baada ya kufundisha neno kutafasiri ndoto na kutabiri watu. Wewe hiyo ndoto uliyoota bado siku chache utakufa. Yule mtu hawezi kuja tena, hata kupigia simu tena. Umemwambia kufa. Atakwambia, sasa unanitabiria kufa, mimi sitaki kufa, bado nataka kuendesha mtumbwi. Bado mimi nataka kunyonyesha. Bado napenda kuuza duka. Haleluya. Hebu nikuulize nyinyi mnaofanya biashara ya maduka, hauna mteja mmoja kila siku. Huyu aliyekuja jana ndiye atakuja kesho. Aliyekuja kesho si atakuja leo. Mwingine anaweza kutoka Mwanza, mwingine akatoka Bukoba, mwingine akatoka Kigoma, mwingine akatoka Shinyanga, mwingine akatoka Singida, akaja ni mteja. Huwezi kumtegemea mteja mmoja ukaisha. Hatuwezi kutegemea chakula cha mwili pasipo chakula cha kiroho ambalo ni neno la Mungu.
Amen.
Lazima tuliishi neno la Mungu. Haleluya. Mimi nishakwambia sina wasiwasi.
Amen.
Sina wasiwasi na Mungu aliyeniokoa. Wala sijuti kwa nini Mungu ameniokoa. Tumemaliza maombi hapa. Nafikiri mliona. Wenye kupata faida wamepata. Wenye kujibiwa wamejibiwa. Wenye kuendelea na huzuni wameendelea kuona huzuni. Nilisema Mungu huwa ajibu saa hiyo unapoomba. Mungu kitu cha kwanza ukipeleka maombi anasikiliza. Mwanangu ameniomba nanasi, mwanangu ameniomba mke, mwanangu ameniomba mtaji, mwanangu ameniomba kitu fulani. Akishamaliza kuyasikia maombi, akupi majibu ya maombi yako, anatafakari yale maombi uliyompelekea. Akiyatafakari yale maombi uliyompelekea, ndipo anakuja kujibu maombi kwa muda sahihi au muda ulikwisha kupita na umeshakata tamaa. Sio unamuomba Mungu eti unamlazimisha kujibu kesho. Mungu, mbona unijibu? Nimeomba mno. Si kazi yako. Ukishapeleka hivi, ukipeleka maombi kuomba kazi TANESCO au jeshini, huwa unawauliza mbona hamjanijibu? Utasubiri wao wakwambie kwamba tarehe fulani ni interview. Njoo na yafuatayo. Mungu katika kujibu nao kukwambia hivi, mwanangu, siwezi nikakupa kwa sababu bado na upungufu 1, 2, 3, 4, 5. Tengeneza maisha ya nyumba yako katika shida ulio nayo, ili mimi Mungu wako nikujibu. Anakutokea, lakini wengi hawajui Mungu anawatokeaje. Kuna watu wengi hawajui sauti ya Mungu, na ndio maana unaona watu wakiingia kwenye uokovu wanauacha mara moja, kwa sababu uokovu sio dini.
Mtu anaweza kuendelea kuishi kwenye dini kwa sababu kwenye dini ameruhusiwa kuroga, kwenye dini ameruhusiwa kunywa pombe, kwenye dini ameruhusiwa kufanya jambo lolote la miujiza ya shetani na kila kitu. Lakini kwenye uokovu nasema nini maana ya kuokoka? Ni kuacha dhambi. Haleluya.
Amen.
Wengine wako katika wokovu hawajaacha dhambi mpaka Mungu akutokee. Mungu aseme pamoja na wewe. Hivi nikuulize, ukiota ndoto usiku watu wanakuua, tena wamekupiga vibaya sana mpaka umepigika, ukiamka asubuhi utakuwa na raha, utakuwa na huzuni, mpaka utawaambia na wengine, nimeota ndoto leo mbaya, hii ndoto kabisa napigwa. Lakini vipi ukiota unaokota hela, unamwambia mtu, namshukuru Mungu leo nimeota naokota hela. Amen.
Amina.
Na watu walitoka sehemu huko juu huko Buzuruga huko, wakaenda machimboni. Walipofika machimboni wakaonyeshwa kwamba wanaokota dhahabu. Wakati wanaonyeshwa wanaokota dhahabu, kweli baada ya wiki hii walipokwenda kuchimba dhahabu zikafurika. Wakati zinafurika akatokea katikati yao watu watatu, nabii katikati yao anasema, Bwana asema msizichukue hizi dhahabu, ni mali ya shetani. Wakamuita anayehusika na dhahabu wakamkabidhi. Alafu akawaambia, usiku wa leo tuondoke, tukikaa tutakufa. Mungu gani wa hivyo? Lile ni jamaa likachota, sasa hivi ni bilionea. Na makanisa haya ya Kipentekoste haya, ukiota ndoto ifuatilie, usiiache. Kuna zingine zina maana na zingine hazina maana. Fuatilia uijue inahusu nini. Ikiwezekana muulize Mungu wako hii ndoto maana yake. Eti mtu anaota ndoto ananyamaza, anatafuta mfasiri wa ndoto. Mfasiri wa ndoto ni Mungu, atakufasiria wewe, au atamwambia mtumishi wake, kuna mtoto wangu ameota ndoto ya hivi na hivi, nenda ukamwambie ndoto hiyo inaashiria hayo. Sio tena mimi nikae hapa kanisani nikae ahenda naomba wenye ndoto wote waje. Mimi sio mtafasiri wa ndoto, yuko Mungu mwenyewe aliyekupa ndoto hiyo, atatumia njia sahihi ya kukufanya ndoto yako iwe imara na atakupa jibu la ndoto yako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hivi ukiwa na neno, hata kama unaumwa, neno litakusababisha upone ugonjwa ulionao. Haleluya. Unamwendea Mungu, Mungu umeniahidi kwamba sitaugua magonjwa. Umepigwa wewe, mimi nimepona. Sasa Mungu, mbona umepigwa mimi sijapona? Katika neno lako umesema nikutwike fadhaa zangu zote. Ulisema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa Bwana, mbona hujanifungua katika magonjwa haya? Nina shida gani mimi? Mungu, mbona hujafungua biashara yangu na mimi nakubariki wewe? Kuna nini? Mungu atakujibu kupitia neno.
Amina.
Si ukae kama mtu ambaye wewe ni maskini. Ukiishi neno wewe ni tajiri. Neno. Yesu anamwambia, umesikia Yesu anasemaje? Mtu ataishi, imeandikwa. Sehemu nyingine anamwambia usimjaribu Mungu wako. Imeandikwa. Lakini shetani ana maneno anayajua na neno la Mungu analijua. Akamwambia imeandikwa, naye atakuagizia malaika wake nao watakuchukua. Sasa kama Yesu sio mwenye kuishi na neno, angelikubali neno kwa sababu limeandikwa. Mungu anasema atakuagizia malaika wake nao watakuchukua. Angesimama pale pale akasema hapana, mimi sina mambo ya kuweza kubadilisha mawe yawe mkate. Mkate unatengenezwa kwa ngano na mambo mengine, sio mawe. Sehemu nyingine anasema hakuna mtu yoyote mtoto wake akimuomba samaki ampe nyoka, au amuombe mkate ampe mawe. Neno. Mwenye neno ndimo mlima uzima.
Mwenye neno ndimo mlimo utakaso. Mwenye neno ndimo mlimo kweli. Mwenye neno ndimo mlimo nuru. Mwenye neno ndipo mwenye uhakika. Wangapi walimuona Yesu anatembea kinadharia kabisa? Ukakutana naye pale machinjioni akwambia, mwanangu, jana ulikuwa ibadani, pole sana, nashukuru umeniamini mimi. Nani? Hata mimi sijakutana naye ana kwa ana, ila kwa njia ya maandiko, kwa njia ya maombi, kwa njia ya neno la Mungu nakutana naye. Nakutana naye. Na ndio maana sina hofu ya kulisema neno la Mungu. Leo watu, ngoja mimi nikwambie, wangapi wamepitia kwenye liturujia? Mimi nimekaa kwenye liturujia. Kwenye liturujia wana maneno laini. Mungu awe pamoja nawe. Mungu Baba, Mungu Mwana, ndiye huyu Baba wa Roho, mama yake na Mungu, utuombee sisi wakosefu milele na milele. Kwenye dini kule tulikuwepo, lakini ukija kujiuliza, mimi sijaambiwa kuombewa na yule mama. Mungu alikataa. Biblia inasema mnaye mwombezi huyu, Roho Mtakatifu ataombea kiasi cha kutokutamkwa, kwa sababu anajua udhaifu mlio nao. Na ndio maana Yesu wakati anaondoka akuambia, nawaachia mama yangu, nawaachia msaidizi. Hivi vitu hata kama ungekuwa na degree professor, kama Roho wa Bwana hatashuka na kukufundisha, huwezi kuviishi. Hutaviishi. Utaendelea kuamini liturujia. Mimi iliniguza liturujia. Sema amen.
Amen.
Nilikuwa mnyenyekevu sana, lakini sigara navuta. Mnyenyekevu sana, pombe na kunywa. Kwa waganga naenda. Haikunizuia dini. Baada ya kuyataka maisha yangu, nataka vitu vyangu. Amen. Hivi leo niwaulize, leo mtu akihubiri injili ya kweli, watu wamuishi Mungu, watu wanaguna. Lakini akija mtu akasema mambo ya ovyo ovyo, watu wanashangilia. Kwa nini? Neno. Anasema watu hawa wanapotea kwa sababu hawajui nini, wala uwezo wa Mungu haumo ndani yao. Mimi siku za Christmas wakati niko kwenye huko, naenda mkesha wa Christmas na konyagi na kipisi cha sigara au pakiti. Nikiona mkuu wangu amechelewa, anahubiri sana na mimi nimepata kiu, natoka nje tu hapo kwenye ukuta, nawasha kakibiriti, napiga pafu kama nne, alafu nazima kipisi, naweka hapa, narudi. Nasikiliza, tunaitikia. Tukitoka hapo mkesha wetu sio neno la Mungu wala kuomba, ni kunywa sana. Kesho wengine wanaamka wanaangia, wamefunga wanaimba kwaya, bandage iko hapa. Neno. Na nikwambie, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka niwaambie, ukiona mtu ameng'ang'ania dini, sio yeye amekamatwa.
Amen.
Alishakula vitu vya madhabahu.
Amina.
Nilikwambia sio madhabahu zote za kichungaji ni madhabahu za Mungu. Kuna madhabahu zingine hazijavunjwa, ni za maagano. Kwa hiyo mtu akiishi katika madhabahu ambazo hazijavunjwa, ashera zao haziteketezwa kwa moto, atayaishi hayo. Kwa hiyo si tulikuwepo huko, si mnajua huko.
Amen.
Amen. Nilikuwa namwambia meona juzi nimetoa comments. Hata Ndiamkama amenisupport na wengine wamesupport. Sasa hivi tunaendelea na mjadala. Wanasema mtu mmoja amesema Yesu sio mwana wa nani? Askofu. Sio Yesu sio mwana wa Mungu. Akasema pombe, kunywa pombe sio dhambi. Utakubali wakati wewe unalijua andiko? Lazima ujibu. Tumeendelea na mjadala. Nafikiri waliosoma nimeandika, naomba tufunge mjadala tukasome kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 20. Hebu nisomee. Sio somo letu, nimekupa tu hilo ni angalizo kwamba msibishane mtu anasema Yesu sio mwana wa Mungu.
Pombe ni starehe, pombe sio dhambi kunywa. Soma hapo, inasemaje? Soma tu wasikilize. Waamuzi 16:20 ndio nimefunga mjadala, tujaanza tena.
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamuka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Nimefunga mjadala. Alikuwa amezoea kula, anaua mamia, anaua mbweha, anaua kila kitu, mashamba ya ngano anateketeza, lakini jinsi alivyoendelea akasema nitafanya kama zamani. Akujua Mungu amefanya nini. Mungu akimwacha mtu anarudi kwa shetani. Mtu aliyekuwa kwa shetani akirudi kwa Mungu anapata faida. Lakini Mungu akikuacha, Mungu asemi nimekuacha Margaret, wewe umeiba, nimekuacha. Hapana, yale matendo yatawadhihirisha watu kwamba huyu ameachwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Tuliishi neno, tulisome neno. Ukilisoma neno, yani hata kama una shughuli nyingi, unatafuta muda unasoma hata mistari hii. Wenye simu kama hizi uko kazini, unasema ngoja nitafute Mathayo 4 mstari wa 6, unasoma, unasoma, afu unasema Mungu nakushukuru nimesoma neno lako. Tayari umelishibisha hiyo ya ndani. Ya ndani nataka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba roho, mwili huu, mwili ni nini?
Lazi ni dhaifu,
Lakini roho, mwili ni roho hii.
mwili ni dhaifu, roho ni lazi.
Alafu anasema kati ya roho na mwili hivi vitu vinapingana na haviwezi kupatana. Lazima ukiwa na neno la Mungu utaunidhamisha mwili huu. Neno la Mungu ukilishiba, huu mwili lazima utii, kwa sababu utaunidhamisha kwa neno la Mungu.
Amen.
Utajua nini ufanye na nini usifanye. Utajua unatakiwa kwenda wapi. Haleluya.
Amina.
Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Mimi niliondoka kwenda mjini hapo. Tukawa na mtumishi wa Mungu pale kwenda kutafuta vyeti vya ndoa, kwa sababu Jumapili na Jumamosi nafundisha ndoa huko baada ya ibada. Akaniambia mtumishi wa Mungu, sasa hivi vyeti vinakimbia kama nini. Sio wanatafuta vyeti kwa sababu ya ndoa, wanatafuta vyeti kwa ajili ya ajira. Maana wengine wameambiwa kama una vyeti vya ndoa hatutakupa allowance ya familia. Kama wewe vyeti vya ndoa hatutakuajiri. Sasa watu wanakimbia, na ndio maana sasa hivi ukifuatilia sana makanisa kuna misamaha ya ndoa. Siku moja wanafungisha ndoa zaidi ya 50, 30 misamaha ili watu wapate maisha. Amen.
Amina.
Neno, wangapi wanasoma Biblia? Unapoisoma inakuelekeza nini? Unaposoma neno linakwambia nini? Halo. Pia nimesema unaposoma neno la Mungu unakuwa, ukisoma neno la Mungu unakuwa, na ukiacha kulisoma neno unakuwa na upungufu. Ukilisoma neno la Mungu unakuwa, ukiliacha neno la Mungu unakuwa na upungufu. Mwambie jirani yako, ukiliacha neno unakuwa na upungufu.
Kiliacha neno ukiwa na upungufu.
Sema amen.
Amen.
Pia faida ya pili ya neno la Mungu ni silaha na ushindi juu ya dhambi. Neno la Mungu ni silaha ya ushindi juu ya dhambi. Mtu aliye na neno la Mungu ni silaha inayomsababisha ashinde dhambi. Mwambie jirani yako, ukiwa na neno utalishinda dhambi.
Ukiwa na neno unashinda hiyo.
Huwezi kushinda kwa kusema shetani ushindwe bila kulisoma neno la Mungu. Utamshinda shetani Kwa kulitumainia neno la Mungu. Mara kwa mara ushindwe. Liko neno la Mungu lenye mambo yote hayo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Pia nimeandika hapa, Yesu alimshinda shetani kwa neno. Mathayo 4:4-5. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Yesu alimshinda shetani kwa neno. Twende.
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu akasema,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno
ila kwa kila neno tokalo katika kinywa cha Mungu.
katika kinywa cha Mungu. Alafu
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, nawe mikononi mwao watakuchukua,
akamchukua ya kinara, akafanyaje? Nawe ikawaje?
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Umeona? Alisema ushindwe shetani katika jina la Yesu. Anamjibu kwa neno. Anajibu kwa neno. Kushindwa tunapokuwa tunakemea kule ni uhakika kabisa. Lakini unapomjibu shetani anapokuijia kwa majaribu na nini, mwambie neno la Bwana. Anamwambia neno la Bwana na shetani anajua. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesema hapa, ukipata majaribu tumia neno la Mungu. Ukikumbuka shetani anayajua maandiko, ukipata majaribu tumia neno la Mungu. Mathayo 4:8. Mathayo 4:8 nisomee.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ndiyo.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, sujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Nini? Nenda zako shetani. Itakuwaje? Yeye peke yake. Yesu anamwambia toka shetani, nitakuharibu. Anamwambia neno imeandikwa, msujudie Mungu peke yake, sio wewe. Kuna sehemu nimewaambia watu wa Mungu waliookoka wakiyajua maarifa, watu wa Mungu wakijua neno, hakuna mtu wa Mungu atakayekuwa maskini. Hakuna mtu wa Mungu ambaye atakuwa dhaifu. Watakuwa na udhaifu wa kawaida, sio udhaifu uliopitiliza. Watakuwa ni maskini, sio maskini wa kupitiliza. Watakuwa ni watu wanaojua kuomba, wanaojua kumtegemea Mungu, wanaojua kuyakemea magonjwa hata yakiwa ndani ya miili hii, kwa sababu katika miili hii twaugua.
Amen.
Utakemea, utamwambia Mungu, utasema neno. Nimekuambia tumia neno la Bwana kwa uhalali, umdai haki zako Mungu kwa neno, kwa sababu alishakwambia katika maneno yake kwamba fanya 1 2 3. Kuna sehemu amefika akasema, nitwike fadhaa zenu zote, mahangaiko yako yote mtwike Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe milele na milele.
Amen. Amen.
Shetani akipita,
Teke teke ashindwe.
sivyo hivyo? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shetani akipita ufanye nini?
Teke kule. Nipige.
Kwani unampiga teke tu kwamba anaumia? Teke la neno, teke la kukemea, teke la maombi.
Amina. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Niliwaambia msisumbuke sana na watu waliochoka.
Amina.
Sumbuka na neno la Mungu, wewe na Mungu wako.
Ikabili madhabahu ya Mungu wako. Ikabili Yerusalemu. Muulize Mungu kesho nifanye nini? Muulize Mungu maisha yangu yakoje? Naomba Baba Mungu nisaidie. Hivi nyinyi mnaofanya biashara, anapokuja mtu wa TRA akakwambia mbona hujalipa kodi, kwa nini afunge aweke kufuli na ile mnaita nini ile? Anafungaka kampira, naona unafungaka na kufuli yako, alafu anakwambia tufuate wilayani. Mbona umwambie ulinisaidia mtaji, ulinifungulia duka wewe? Kwa sababu ni sheria iliyowekwa ulipe kodi, na Mungu ametupa sheria yake. Tuliishi neno, tusimtende dhambi Mungu. Anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu, nisije nikakutenda dhambi wewe. Ukisoma Zaburi 119, nisomee mstari wa 49. Zaburi 119 mstari wa 49. Kristo wetu anatuambia nini sisi tuliookoka? Kristo wetu anatuambia nini tuishi namna gani kupitia neno? Soma 119:49 anasemaje?
Ikumbuke neno ulilomwambia mtumishi wako,
Nikumbuke neno ulilomwambia mtumishi wako ulimtumainishia,
kwa sababu umemtumainisha.
kwa sababu umemtumainisha. Basi neno la Mungu linatumainisha sisi.
Amina.
Nakwambia, ngoja nikwambie, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukilisoma neno wala uhangaiki. Kama una shida ni kama huna. Lile neno litakuwa faraja kwako. Lile neno litayashinda majaribu. Ukiyaishi maneno ya watu utafanikiwa. Liishi neno la Mungu. Mtu mwingine anaweza akakuelekeza vibaya ili uumie. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naendelea kukwambia liishi neno. Hizo ni faida sana za neno la Mungu. Tuna faida kubwa sana tunapolisikia neno na kuliishi. Sehemu nyingine anasema neno la Mungu ni afya ya miili yetu na ni nyundo ya kuvunja matatizo yote tuliyo nayo. Neno la ni afya ya nini? Ya miili yetu na ni nyundo ya kuvunja matatizo yote tuliyo nayo. Mithali 4:20 mpaka 22. Mithali 4:20 mpaka 22. Soma usikie maneno hayo. Yanasemaje?
Mwanangu, sikiliza maneno yangu,
Mwanangu, sikiliza maneno yangu.
tega sikio lako uzisikie kauli zangu.
Tega sikio lako uzisikie kauli zangu.
Zisiondoke machoni pako,
Usiondoke machoni pako.
uzihifadhi ndani ya moyo wako,
Uzihifadhi ndani ya moyo wako.
maana ni uhai kwa wale wazipatao,
Ni uhai kwa wale wazipatao
na afya ya mwili wao wote
na afya ya mwili wao wote.
wote.
Umeona? Mwambie jirani kwamba neno la Bwana ni nyundo ya mambo yako yote, tena ni afya ya mambo yako yote.
Neno la Bwana ni ndio.
Leo watu wa Mungu akipata shida, kama mtu ana shida, unaishi, unakula vizuri, unatembea vizuri, afya yako ni njema, watu hawana muda wa kumtafuta Mungu.
Amen.
Mtu akizidiwa au akakumbana na kikwazo, pata nafasi, ngoja nimtafute Mungu wangu. Mungu wangu nisaidie. Mungu wangu niko katika majaribu. Mungu wangu, Baba, mimi nimepotea, ni mtu mwenye dhambi. Kwani zamani ulikuwa hujui? Ulikuwa hujui? Ulikuwa hujui? Watu wanamkumbuka Mungu wanapopata shida. Wakiwa na raha, wengi hawamkumbuki Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu mkumbuke wakati wa shida, wakati wa raha. Yote atayapokea. Lakini hiyo sio kwenye shida tu, kwenye raha ulimwacha. Unaiona hii miili, unaona hizi roho zetu. Mwenye kujua maisha yetu ni Mungu. Madaktari ni sehemu ya kujaribu kutengeneza miili yetu, lakini hawana uwezo kama Mungu alivyo. Mungu akinyamaza, daktari hawezi kufanya kitu. Sisi tunaelewa.
Amina.
Mungu akinyamaza, daktari huyo anamtegemea Mungu. Ameruhusu kila mmoja katika kitengo chake atende haki kwa yule anayemhudumia.
Na.
Na ndio maana mama ananyonyesha mtoto, ni haki ya mtoto anyonye kwa mama yake. Hakuna mama anaweza kumnyonyesha mtoto wa jirani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu hawezi kutuacha sisi tuteseke. Mungu hawezi kutuacha sisi tuumizwe, tupite majaribu. Atatuonyesha mlango wa kutokea. Ametuahidi kwamba Mungu, mbona matatizo yamezidi? Basi Mungu wangu, naomba mlango wa kutokea. Mungu atakupa mlango, lakini huwezi kumuomba mlango wewe kwamba nipe mlango huo. Mungu atakuonyesha yeye mwenyewe mlango wa kutokea.
Amina.
Tusiyaishi maneno ya Mungu kwa kukurupuka. Tusiyaishi maneno ya Mungu kwa miemko. Tuyaishi maneno ya Mungu katika haki na kweli. Si tunaelewa?
Amina.
Wangapi tunaelewa? Hebu angalia Zaburi 119 ule mstari wa 105. Kwa hiyo tutamaliza. Nimesema leo nakufundisha. Sihubiri.
Amen. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu
Simama. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga
na mwanga wa njia yangu.
Na mwanga wa njia yangu. Ni taa ya miguu alafu ni mwanga wa njia zangu. Neno hili. Haleluya. Wangapi wangependa waendelee kulisoma neno la Mungu hata wanapokuwa usiku wa manane? Ukiamka ukaona usingizi umekupaa, tafuta Biblia yako, washa taa, soma neno, utapata usingizi mwanana.
Amina.
Mungu sio dhalimu.
Amen.
Mungu anatujua shida tulizo nazo. Usilalamike kupita kiasi. Fadhaa zako zote mpelekee Mungu. Maisha yako yote mpelekee Mungu. Mungu yupo, atakusaidia. Pale wanadamu wanaposhindwa, Mungu hawezi kushindwa. Haleluya. Na uelewe neno hili. Pale unapoishia wewe umekwama, Mungu anaanzia pale ulipokwama kwenda mbele kutatua matatizo yako. Pale unapokwama, Mungu anaanzia hapo kwenda mbele. Hawezi kurudi nyuma kule ambayo yashinda. Atakwenda kwa yale ambayo hujayashinda ili akusaidie. Mimi najiuliza, Bwana Yesu asifiwe, kwamba ningeomba yani watu wanaomcha Mungu, Yesu arudi atukute tupo katika mwili huu, uje une kimdumbwe ndumbwe, utusitusi, kitakachotokea ni nini?
Amina.
Kuna manabii wanataja ni siku ya kutaabika, siku ya kukanyagwa, siku ya fujo. Ukiliishi neno yote hayo utaishi. Sema amen.
Amen.
Ngoja mimi nikwambie mpendwa, mimi huwa sitishwi na waraka wa aina yoyote wala kitu chochote. Unasikia ndugu yangu? Wewe ukiwa na maswali niulize, uko jirani yangu hapo. Sitishwi na kitu chochote. Ni wapi sijapita? Suruba nimekutana nazo. Majaribu nimekutana nayo. Mungu ameniepusha na vifo. Kama ni pesa nilikamata. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo sijalipitia. Kipindi chetu ile miaka ya 77, 78, 79 kuja 82, ukipata 200,000 ni sawa na nyinyi mnaopata milioni sio ngapi sasa? Sukari ilikuwa senti ngapi? 20. Bando ya bati shilingi 1400, cherehani shilingi 5,000. Hizi ambazo tunanunua 200,000 na kitu. Mfuko wa simenti shilingi 120. Na pesa inazo, lakini hatukujenga kwa sababu Mungu hakuwa ndani yetu. Niliwaambia hivyo, pesa wewe huyo unayoimiliki sio haki yako. Unamiliki kasehemu ka haki yako, lakini ulitakiwa umiliki milioni 700, leo unamiliki milioni 40. Nataka nikuulize, Tanzania si kuna matajiri? Si wapo? Si wana viwanda? Si wana makampuni? Hebu nitajie tajiri mmoja anayemiliki fedha. Huyu Tanzania. Nitajie. Nani?
Hata Bakhresa Mo, nani anayemiliki fedha? Hayupo anamiliki pesa. Ndio maana Mungu akasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Hata wewe kama unamiliki tu shilingi 50,000, hiyo ni pesa, sio fedha. Elewa maana, nenda kwenye kamusi za Kiingereza Kiswahili, fedha ni nini? Ndio utajua. Pesa ni tofauti na fedha. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna anayemiliki fedha, ni Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kuna watu wanachimba lakini hawamiliki dhahabu, wanaziuza, hawezi kukaa nazo. Vipi hapo Mungu anakutokea sema utakuwa unamiliki fedha, utalala? Amen. Siku moja mimi niliwahi kuokota shilingi 5,000. Nilisimulia elfu hii kwa sababu mfukoni mwangu hakuwepo hata na 100. Kuna watu hapa katika ulimwengu unaoona huwa dunia, ukimpa yebo yebo atashukuru mwaka mzima. Wewe jaribu uone. Kuna mtu mimi nilimpa shati la kisasa. Niliwaambia siku ile, nilisoma Biblia sehemu moja, akasema nyinyi hamtakuwa mikia, mtakuwa wala hamtakopa, mtakopesha. Ukiliishi neno utakopesha. Lakini shida ni moja, niseme nisiseme, tukibadilika katika kuinuana wote mtakuwa matajiri. Ulimwengu huu Yesu anasema muwe na vitu vyote, shirika. Mimi kama ninavyo nimuinue mwingine. Kuna watu hapa mnaishi, sema amen. Unamiliki vitu, unamiliki mali, lakini ndugu zenu wanateseka kabisa. Una mdogo wako, una kaka yako, na wewe unamiliki hela, anateseka. Usifikiri anakuombea mazuri, anatamani ufe kesho umuone. Ukikata moto tu ndio wa kwanza kufika kwenye jeneza lako. Tu amecheka. Ndivyo ilivyo. Atakuuliza shemeji au kaka, vipi ule ufunguo wa. Alafu niwaambie ndugu zenu wanaijua miradi mlionayo kuliko wewe, miradi mingine uisahau, wao unajua. Iko kwenye notebook zao wanatembea nazo. Ni vizuri. Si mnanisikia? Ukifanikiwa kwa kiwango kidogo kikubwa, jaribu kuwasaidia ndugu zako. Watunze wa nyumbani kwako. Biblia inasema mtu asiyewatunza wa nyumbani kwako ni mbaya kuliko asiyeamini. Haleluya. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimiliki, nikuulize, mimi nimiliki milioni 40 50. Mdogo wangu anateseka, namjengea hata silopu. Atanishukuru, ataendelea kuniombea niendelee kuwepo, kuliko kukutakia ufe ili walisi mali. Fuatilia watu walio wa Mungu, wakiyaishi maneno ya Mungu watapata nafsini mwao furaha na amani. Wasaidie ndugu zako, wasaidie watoto wako. Kama una uwezo wa kuwapa elimu wape. Haleluya. Mimi kama na fedha siwezi kuona ndugu yangu anateseka alafu na mimi nacheka. Ngoja ngoja asikie, atajua tu. Msaidie, Bwana atakusaidia wewe. Unapompa maskini unamkopesha Mungu. Unalijua hilo? Ukimpa maskini tayari umemkopesha Mungu. Mambo yako yatanawiri. Watatega mitego hawakuwezi, kwa sababu Mungu bado anakuhitaji. Ni mojawapo ya msaada katika jamii na ndugu zako. Kuna wengine hata wazazi wao wanaishi maisha mabaya sana, na wewe unayo mali. Wajali hao watu, wamekusomesha, wamekulea, mama yako amehangaika kunyonyesha, amekuosha, ametaabika. Leo unapata mali unamsahau. Huwezi. Mimi nakupa mfano.
Mfano wangu mimi, Bwana Yesu asifiwe sana. Pale nyumbani kwetu kule, mimi nilipokuwa napata kidogo, naweka madirisha, pata kidogo napiga ripa, napata kidogo naweka rangi, napata kidogo navuta umeme, wala simwambie mtu anisaidie. Uko kwenye uwezo wangu mimi mwenyewe. Hivi mimi nikijenga nyumba au nikatengeneza nyumba, wewe ukasema mimi ndio nilijenga, nina hasara mimi? Si Mungu anajua aliyefanya ni Mungu, sio wewe. Na anasema msifanye mema machoni pa watu ili msifiwe na watu. Wewe mwenyewe jitose, jitose. Mama Leti hapa ukituletea viti 30 hapa, umejitosa. Neno linakukumbusha umejitosa. Halo. Amen, tunakwenda kumaliza hapo. Yeremia 23:29. Tunamalizia hapa, hakuna lingine tutakalolisoma. Malizia hapo.
Yeremia 23.
29.
Amen. Tusoma kwa jina la Yesu. Je, neno langu si kama moto,
Neno langu si kama moto, anasema nani?
asema Bwana,
Mchungaji Ruta.
Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Umeona? Kama tukisoma neno la Mungu tukakazana kusoma neno la Mungu, Bwana atakuwa nasi daima. Tukikazana kusoma neno la Mungu kama tunavyokazana kuulisha mwili huu. Hebu nikuulize, toka asubuhi umekula vitu vingapi? Vingine umeshavisahau ulivyokula. Mimi kuna siku moja nilikuwa nasafiri kuelekea Kigoma. Wangapi ni wenyeji wa Kigoma? Nilipandia Nyegezi mpaka nafika Kasangezi na kula. Amen. Ukienda dirishani simesimama, karanga karanga, umeshadokoa, leta. Mnakwenda nani nini nini? Miwa miwa. Wangapi wanakwendaga njia ya Musoma pale Rubana pale? Miwa miwa miwa. Saa nyingine nawaambia yaya matindi. Natupa matindi yale magunzi gunzi sisi. Nilitoka Nyegezi mpaka Kasangezi. Nilipofika Kasangezi pale barabarani, nikanunua nyama ya nguruwe iliyokaangwa. Nikafika Kigoma mjini, nikala ugali. Wangapi wanafahamu ule ugali wa nani? Unakaa wale wa Kigoma mnaojua, unaweza kukaa hata mwezi ule wa ndizi, ugali wa unaitwa nini sijui nini. Hamujui. Upo unaitwa si unawekwa kwenye manani yale msima nini yale. Nikala kwa migebuka. Sijakaa vizuri. Nilipofika saa 2 za usiku tukaingia hotelini, nikaagiza ugali kwa dagaa zile za Kigoma. Sasa imagine kutoka Nyegezi mpaka Kigoma mjini nimekula vitu vingapi? Wala hata sikutapika. Wewe toka asubuhi umekula vingapi? Umetapika? Hata kusikia kichefuchefu bado. Umekula sambusa, umekula maandazi, umekula wali, umekula maharage, umekula dagaa, umekunywa maji. Yaani umekula mpaka hata tumbo likasema kweli umekula. Bwana Yesu atusaidie. Ukaongeza na juisi. Ukulizika, viazi vimepikwa pale, umeshiba lakini unavitamani. Nipe na kiazi. Hujakaa sawa, umekutana na kananazi unako. Kamuogo kakubebena unako. Lakini roho umeilisha nini toka asubuhi? Wangapi asubuhi umesoma neno la Mungu au mchana? Lakini ujara kiazi. Ujara ugali. Ni haki yako kula ugali. Usio kusema wewe utasema mimi ni mlafi. Hamna, sio mlafi, ni haki yako ule ili ushibe. Lakini neno maana yake mwili utaendelea kushiba, lakini roho itakuwa dhaifu.
Lakini kama mwili unashiba, roho inashiba neno, utakuwa mzima katika mwili na roho. Mungu akubariki sana. Tujifunze kuliishi neno la Mungu. Tujifunze faida za neno la Mungu. Neno la Mungu ni zuri. Neno la Mungu linaokoa. Neno la Mungu linatuweka huru. Neno la Mungu ni ulinzi. Neno la Mungu ni mtaji. Tukiliishi neno,